Najua hiki ndo kipindi ukipendacho.
Hakuna nyingine.
Asalamu alaikum wapenzi wasikilizaji, shalom Wakristo wote popote pale mnapotukabili. Unaendelea kusikiliza mita bendi yako pendelevu 104.0 FM kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tupo Maniema ya Kati hapa bwana. Kipindi hewani ni Weekend Music on Air, kama ilivyokuwa adha yetu kukuletea mambo mazuri mazuri kama haya. We sogea sogea ili upate kugundua nini kinaendelea ndani ya studio. Tutachukua kibla cha wapi leo ambacho kitatupeleka moja kwa moja hadi pale tutakapomkuta yule ambaye tunamlenga, ili tupate kumleta kwako umsikilize mwanamuziki anatokea sehemu gani. Lakini kabla tujaingia kinagaubaga, kifungua kinywa kidogo.
Umoja FM, radio professionnelle émettant de Kindu, chef-lieu du Maniema, sur 104.0 MHz.
Hakuna nyingine.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Hivi nani kanifunza kupenda penda, penda, penda.
Bila shaka najua tayari ushasogea sogea kando ya redio yako na umejiunga nami tayari. Kipindi hewani kama nilivyokuambia ni Weekend Music on Air ndani ya studio ya Radio Umoja 104.0 FM kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Maniema ya Kati, Kindu huko Molonge Shale. Nahodha wako ndani ya studio ni Chris Mabiala, Serge Mabialo, niko Mabialela aka Mwana wa Yaya. Siko peke yangu hapa, nina timu kubwa ambayo inanisindikiza moja kwa moja hadi pale nitakapofikia tamati kabisa ya kipindi hicho. Amzador Shabani ambaye namuona yupo kule ng'ambo ya pili ya studio, na mkurugenzi Kaponda Medar Theophil KMT ambaye anaweka kila kitu sawa hapa ndani ya studio. E bana, tunachukua kibla moja kwa moja cha kule East Africa, Tanzania. Twende Dar es Salaam. Tunamuona mwanamuziki anagonga gonga tayari yuko live nasi hapa. Karibu kwenye mic na tuambie majina yako kamili ni nani bwana?
Hello, my name is Ochu. Mi ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Jina langu kamili ni Othman. Kwa hiyo Ochu it is kifupi cha Othman, yani ni kama lugha toto kwenye mambo ya majina, yani mara nyingi ukiitwa Othman jamii inakuita Ochu. Kwa hiyo this is the origin name of Ochu. Ina maana it's my real name.
Anaitwa Ochu Melody msikilizaji, na ni yeye ambaye tumempokea live hapa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kule kwake Mama Samia Suluhu Hassan. We pale ulipo baki chonjo kabisa ili upate kugundua mengi kumhusu. Utajua alianza lini mziki wake na ilifikiaje tu akawa mwanamuziki leo. Ukitaka we muite Othman, maana Ochu ni kifupi cha Othman. Tuambie hii ndoto ya muziki ilianza lini?
Ya ndoto yangu ya muziki imeanza muda mrefu sana, kipindi nikiwa bado mdogo, yani nikiwa naendelea na mambo yangu nini, unakuta mara nimeimba hiki nimeimba kile, afu end of the time nikajigundua kwamba naweza nikawa mwimbaji, afu pia jamii nayo kusema we jamaa una kitu. End of the time nikasema ngoja niishi nacho nini, si unajua tena.
Oh, kama mimi nimekuelewa vizuri pale unasema ni kipaji chako toka kuzaliwa. Yaani hii safari ya muziki ilianzia kwa Mwenyezi Mungu. Ah, si ndio? Aya, asante, asante sana msikilizaji, we baki pale pale ulipo ili upate kugundua mengi kabisa kuhusu mwanamuziki huyu ambaye tuko naye sasa hivi hapa. Details zote utazipata hapa. Bwana Othman, hii ni private kidogo. Leo uko bachela au shemeji tayari yupo? Na kama yupo, anaitwaje bwana? Tuambie lakini Ochu, Melody.
Kwenye masuala ya familia bana, mimi ni bachelor kabisa. Tena mkimpata mchumba huko mje naye kabisa. Mimi nimechoka kutafuta. Kama yupo huko mnakuja naye kabisa yani. Ya mimi sina mchumba, sina familia, mimi ni bachelor kabisa. Sina watoto. Nilijua nikifika umri huu nitakuwa na watoto wengi au hata wanne, lakini cha ajabu sijui hata mama yao yupo wapi. Kama yupo Kongo aje kabisa. Namba yangu hiyo hapo.
Bwana Ochu amesema hivi, yeye tayari Yuko radhi kabisa kuwa shemeji yetu wa Kongo. Au sijui pale ulipo unasemaje? Kama shemeji yupo basi Ochu yupo tayari. Bwana Ochu, tumekusikia vizuri kabisa. Huu ujumbe umefika popote pale wanapokukabili sasa hivi. Sasa tuambie kwanza Othman, kwa nini leo uliamua tayari kuingia kwenye Bongo Flava? Kwa nini?
Mimi nimechagua kufanya Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava it is ni kitu ambacho kilikuwa kinanivutia katika nyimbo ambazo nilikuwa napenda kuzisikiliza tokea nikiwa mdogo. Ya, kwa hiyo nilijikuta ni bahari ninayoipenda ambayo naogelea siku hadi siku ili niweze kutakata. Kwa like Bongo Flava ya.
Kumbe ni ndoto yako ya toka zamani. Asante. Sasa Othman, tuambie kwanza sasa hivi we muziki kwako umeshakupa impact gani? Na leo umetumia muziki kama kitu gani maishani mwako? Either inaweza kuwa starehe kwako, either burudani kivile, sijui.
Muziki umenipa impact kukubalika kwenye jamii, na pia ni moja kati ya lugha ambayo inanisababisha niweze kuongea na watu. Ina maana muziki ni lugha ambayo naweza nikaongea na watu kupitia hisia. Kwa hiyo ni moja kati ya communication baina yangu mimi na mashabiki zangu. Kwa hiyo I use music to talk feelings, nikiwa na hasira, nikiwa na furaha, natumia music katika kuwasiliana na jamii yangu ya. Kwa hiyo muziki it's everything. Na pia muziki kwangu mimi ni biashara, I'm doing this, tuweze kupata mkate wa kila siku na nini. Ya, kwa hiyo ni biashara, it's not like sehemu ya starehe ama yeah, of course ni burudani kwa sababu automatically muziki ni burudani. Kwa sababu muziki ni dawa, muziki ni burudani na kadhalika, but music it's my business.
Nikifuatilia kwa kina kabisa nyimbo zako, so nimepitia pitia mitandao zako zote hapa za kijamii, nimefocus sana kuangalia nyimbo zako, kusikiliza mashairi. Wewe uko focus sana na mapenzi Othman, kwa nini na si maisha ya kawaida? Nyinyi wasanii mnakuaga na kamsemo kenu, mnasema mapenzi yana run dunia, au ndo kisa kilichokufanya wewe kuwa focus kabisa na mapenzi?
Ya, mimi nyimbo zangu zimefocus sana kwenye mapenzi kwa sababu ni kitu ambacho mimi nimekiishi. Mwanangu mapenzi hapa, yani ingekuwa na uwezo wa kuonyesha kwamba moyoni kuko vipi, yani mapenzi yashanifanya yanavyotaka. Kwa hiyo it's kitu ambacho lazima nikifanye, nikiimbe kwa sababu ndo ninachokiishi. Unajua mimi ni msanii, kioo cha jamii. Of course unaweza kaimba vitu unazungumzia jamii fulani, but kuna muda inatakiwa wewe ujireflect mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nilijikuta naimba nyimbo za kimapenzi kwa sababu ni kitu ambacho nishaishi nacho mwanangu. Wanawake washafanya mabalaa katika maisha yangu. Unajua kuna siku nimeenda kwa mwanamke, najua labda niko peke yangu, kumbe kuna mshikaji mwanangu. Ile nasikia dirishani mtu ananitaja kabisa jina, oh tu humo ndani kuna deki wa tutamali, yani wewe. Sasa nikatoka nikakurupuka nikakimbia, huwezi amini nimefika mbele huko ndo nimegundua kwamba suruali ya jinsi nimeivaa nyuma mbele. Si balaa hilo mwanangu. Sasa hapo kuna nini? Mapenzi yanatesa. Na wanawake sio wawazi sometimes yani. Hakuchana kwambia mwanangu kuna hivi na hivi. Wewe unajikuta unakuja unajua uko peke yako, kumbe wewe ni wa 99 huko. Yaani hata kama kikosi cha mwanzo kwenye Yanga pale huanzi, kwenye first 11 haupo kabisa yani. Yaani hata substitution haupo, hata bench la ufundi haupo, eh?
Ehe. Yaani hata kwenye kikosi cha mwanzo wewe uanze, so unajikuta mechi imeshaanza, wewe unaanzia benchi, sijui mechi utaichezaje. Bwana Ochu, asante, tunashukuru kwa maneno yako mazuri sana. Msikilizaji, yule unamsikiliza pale ndo Othman Ochu Melody, yuko kule Tanzania, East Africa. Kipindi hewani ni Weekend Music on Air kama nilivyokuambia, nahodha wako ndani ya studio ni yule yule Chris Mabiala, Serge Mabialo, Niko Mabialela aka mwana wa Yaya, sauti ya ukweli. Othman, tuzungumzie kidogo wimbo wa Sina. Huu wimbo nimeupitia mara nyingi tu hapa, nimeurudia na nausikiliza underground hapa. Maneno yote yaliyomo ni kama dedication hivi bwana, inakuwaje?
Ya wimbo wa Sina ya of course ni dedication kwa kuna mdada nilimkubali, tukaingia kwenye, nikawa najaribu kumapproach kuingia kwenye mahusiano, lakini over time akanikataa, sina hela, eh? Yaani Sura na mambo mengine peleka kwa mama yako. Huku ni mpunga tu, watu wanaangalia pesa. Sasa kama una pesa sasa ndio maana nikaimba sina, eh? Yaani sina pesa. Sasa tapataje mapenzi yani vitu kama hivyo hapo.
Big Shanto alisema kwenye wimbo wake mmoja hapa, anasema hauna hela. Yaani mapenzi ya siku hizi inaendeshwa na hela. Kama huna hela utabaki kutuita mashemeji. Na Ochu Melody anasema sina hela. So mapenzi yani yanaendeshwa kila siku na hela. Huna pesa na mapenzi hupati. Kweli mapenzi yana run dunia. Lakini Othman, wimbo wa Nimpende Nani, ndani mna maneno mazuri sana, mahaba ndindindi, yani views kibao kule mtandaoni, YouTube kule tunapitia, likes zipo nyingi sana sana. Ulitumia maarifa gani kuutunga wimbo huu kwa style hiyo mpaka ukabamba kwenye ulimwengu wa muziki?
Yani Nimpende Nani ni wimbo ambao umenitambulisha sana kimataifa kwa sababu umefanywa na one of the best sound engineer in Africa, Lizer Classic. Yani nyimbo yako kufanywa production na producer Diamond sio mchezo. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inakidhi vigezo vya kusikilizwa na mtu yeyote. Yani level imenyooka yani. Sababu Lizer ndo amefanya kazi akishirikiana na producer anaitwa Extreme. Kwa hiyo it's in mixing imefanywa na Lizer, ni yani ni nyimbo ambayo ina class ya juu. Kutunga kwa staili hii niliangalia trending ya wimbo nikasema ngoja niangalie na mimi, of course niangalie nyimbo ambayo inaweza ikaenda viral kiasi. Unajua wasanii tunawaona kwenye TV hasa wanawake hawa tunawapenda. Kwa hiyo nikasema ngoja nimpende nani kati yao, eh? Kwa hiyo it's like that's way. Nilikuwa najaribu kuelezea hisia mtu ambaye hana pesa anaweza kumpataje msanii mkubwa. Kwa hiyo ni kama nawasilisha mtu hana pesa anaweza kumpenda mtu ambaye hana pesa. Atafanyaje? Ajitoe tu, akaze.
Othman, tukitaja nchi ambazo zinawakilishwa vyema kimuziki, unajua tutakuwa hatutende haki kabisa kama hatujataja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, DRC. So Congo it's one of the best kabisa kimuziki. Unajua maana kuna aina nyingi za muziki zimetokea Congo. Sasa miziki ya Congo huwa mnazisikiliza kule mlipo, na kama mnazisikiliza basi wewe unamkubali nani? Wadogo hao ambao wanaachia achia nyimbo zao na watu wazima pia.
Nyimbo za Kongo ndio huku zinasikika. Mfano kama kuna madogo wanaimbaga imbaga kutoka huko Kongo, yupo dogo fulani alikuwa anaimba yule kipofu yule. Mimi nilizaliwa mfamilia masikini, wazazi hawana kazi na pesa hamuna. Kwa hiyo kutokana na the way wanavyofanya kazi huku zinasikika. Alafu pia napenda kumsikiliza sana Fally Ipupa na wasanii wengine. Ya Kongo ni one of the best ambapo kuna singers ambao wanajua. Kwa hiyo ni kitovu ambacho yani ni kiwanda cha muziki. Kwa hiyo lazima tuwasikilize wa Kongo ya. There is no way unaweza escape muziki wa Kongo. Yani there is no way kwa sababu rumba imetoka huko na kadhalika. Na watu wanaimba nyimbo za yeah, Kongo it's one of the best kwenye mambo ya music.
Ochu, Tanzania kuna miziki inasikika sikika, kuna miziki nyingi nyingi Tanzania, bongo flava, taarab, singeli, muziki wa dansi, muziki wa asili. Inaonekana kana kwamba bongo flava inawateka sana watu wengi Tanzania, na sio Tanzania tu, hata nje ya nchi. Wewe unafikiri hii ni kwa nini? Au ni kama bongo flava inalipa sana kuzidi muziki wa dansi, kuzidi singeli, taarab na kadhalika?
Ya muziki wa Bongo Flava umewateka watu wengi kuzidi muziki wa dance, singeli, taarabu kwa sababu ndio jamii. Yaani Bongo Flava inazungumza maisha yaliyotuzunguka. Yaani ukisikiliza mfano nyimbo za wasanii unasikia huyu jamaa alikuwa anamzungumza, mbona kama anamsema jirani. Kwa hiyo zina reflect maisha halisi ya watu wa jamii husika. That's why una take over. Alafu pia wasanii ni kweli ni vioo vya jamii, ina maana wameng'ara kisawasawa, kwa hiyo jamii inawaangalia wao wasanii. Kwa hiyo ndio maana wameweza kuteka kuliko staili ya Bongo Flava kuliko staili nyingine yoyote.
Bila shaka msikilizaji, najua uko nasi live kupitia mita bendi yako 104.0 FM Radio Umoja, tupo Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Maulunge Chalet. Popote pale ulipo, we endelea kujiunga nasi ili upate kusikiliza nini kinaendelea ndani ya studio. Ochu Melody ndo yule ambaye unamsikiliza pale sasa hivi, yuko live from East Africa, Tanzania. Othman, it is his really name. So ukimuita vile moja kwa moja utampata kabisa.
Msikilizaji, wewe ambaye unatumia mitandao ya kijamii unajiswali swali sana kumpata Ochu Melody mitandaoni kule tunafanyaje? Ochu, hili swali linakuja sana, mitandaoni unapatikanaje?
Ya, mtandaoni napatikana kama Ochu Melody, Ochu Melody Instagram, Ochu Melody YouTube, Ochu Melody, na in all digital platform, in Boomplay, Spotify, kila sehemu, TikTok, Shazam, napatikana kwa Ochu Melody. Ya, ukinitafuta napatikana kila sehemu. So watu waseme, oh, sijasikiza nyimbo zako, zipo kila sehemu. Hebu stream hapo. Na ukistream pale andika jina, then mean kinifollow na kufollow back kama kawaida, si unajua tena.
Msikilizaji, wewe ambaye ni mfuatiliaji pia wa mitandao ya kijamii, ingia kwenye platform zote digital, utamkuta Ochu Melody amepatikana huko kwa jina hilo hilo ambalo amekuachia pale. Anwani yake ni ile ile. Wewe ingia YouTube channel yake Ochu Melody, usisahau kushare, kusubscribe, kulike, kucomment, utakuwa una boost kazi zake mbele. Ingia Instagram, umtafute TikTok, popote pale amepatikana, unaweza kumfollow, anakufollow back, mnaendelea kubadilishana mawili matatu vile. Ochu, wale ambao wanatamani kufanya kazi na wewe, sababu unajua Kongo tuna wasanii ambao wanatamani kufanya kazi na wewe, wakina Carte Sim Coach, Moto Bashiri, Songe Leader Number 1, Toxi Star, Sharo Simba, Mfalme kwenye Kwimba, wapo wengi sana ambao wanatamani kufanya nawe kazi, wafanyeje?
Ikitokea mtu anataka kufanya kazi na mimi, yani ani contact, yani anicheki like either Instagram au TikTok au YouTube, mimi nipo okay. Hasa natamani nipate collaboration kutoka Congo, sababu Congo is one of the biggest. Yani msanii yoyote mimi naweza kufanya naye collaboration, kwa no problem. Feel free, msanii ambaye anaweza kanisikia, tunaweza kufanya collaboration. Kwa hiyo anicheck Instagram Ochu Melody 96, akija inbox mimi na reply, tunafanya kazi. Na sasa hivi dunia hii ni rahisi, unaweza kufanya kazi na mtu ambaye yupo mbali, either ni kwa kutumia kutransfer data tukafanya kazi, inawezekana.
Othman, mistari ya Nimpende Nani imekaaje? Mistari fupi pale.
Asa nimpende nani, moyo unanidunda we.
Aya, naona tunaelekea ukingoni kabisa wa kipindi chetu. Kabla hatujatamatisha kila kitu hapa ndani ya studio 104.0 FM Radio Moja toka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kutuambia neno lako la mwisho ambalo unawaachia wasikilizaji wako na wafuatiliaji wako kule mitandaoni wanaokusikiliza sasa hivi, unawaambiaje Othman?
Ya, neno langu la mwisho kwa watu ambao wananisikiliza ni kwamba wazidi kutusikiliza. Unajua kadri wanavyotusikiliza sisi, ina maana wanatuongezea something. Kwa hiyo sisi bila wao it's nothing. Waje waungane kwenye hiki kisiwa cha burudani, wasikilize muziki, waungane na hisia zangu, sababu hizi ni hisia, nyimbo zangu naziandika kwa hisia. Kwa hiyo wakija tuna connect hisia, tunaenda. Ya? Kwa hiyo wasikilize sana kazi tunazozifanya, wasikariri kwamba wamsikilize tu msanii fulani, labda msanii mkubwa au msanii ambaye ashatoboa zaidi. Kwa hiyo hata waweze kutusikiliza, waweze kutupa sikio, watukopeshe sikio, tuweze kuwapa madini ya kazi ambazo tunazozifanya. Ya.
Asante sana Ochu Melody kwa ujumbe wako, na najua itakuwa neno lako la mwisho kabisa. Tunakupigia pia shukran wewe ambaye ulijipa muda kujiunga nasi live kwenye kipindi hicho. Ochu Melody, kwako ni tuseme asante kwa kushiriki nasi live kwenye 104.0 FM Radio Moja ambayo imekutangazia hapa Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko town hapa Maniema, Kambelembele, Molunge Chaler. E bana, wewe ambaye uko nasi kule unajiunga nasi kupitia mitabendi yako pendelevu, baki nasi ili upate kupata details kuhusu muziki. Kila weekend Music on Air tunakuletea mapya na mazuri zaidi. Othman, unatuacha na kibao gani ili tupate kutamatisha kabisa kipindi hicho?
Mapenzi yana funguo, umenifunga, umeniacha bila nguo, nimejifunza tena ghafla kwa mkupuo, ukanidunda, umeniweka kwa kituo, nimejifunza, nimeshakusamea hata kwa Mola, maana dunia duara, tutakutana, sitowaita mashehe huku wa bora, Nimekubali ufala ulitukana, au nijifanye Max Amedi ili unipende, nichungu kudada deki wengine nitende, japo natamani ila haiwezekani, japo pesa sina, oh, oh. Moyoni sina mani, yani tafrani, nimeingia kina, oh, oh. Yeah, this is Ochu Melody from Tanzania, Dar es Salaam na Chris Mabiala. Thank you so much.
Hakuna nyingine.
Ni kupitia mistari yake fupi ile ndiyo tunafikia mwisho kabisa wa kipindi chetu cha leo, Weekend Music on Air. Ule ni wimbo wa Siwezi ambao ukiucheki kule YouTube channel yake Ochu Melody utaukuta moja kwa moja na una download unausikiliza kwa urefu zaidi. Kipindi hewani ilikuwa ni Weekend Music on Air kama nilivyokuambia, na nahodha wako ndani ya studio Chris Mabiala, Serge Mabialo, Nico Mabialela aka Mwana wa Yaya. Sauti ya ukweli, nilikuwa nawe kupitia mita bendi 104.0 FM Radio Umoja toka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waendelea kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii Chris Mabiala Serge, andika hivyo utanikuta Facebook, utanikuta Instagram, YouTube kule. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike popote pale ulipo. Utaendelea kuwasiliana nami, unanifollow na kufollow back TikTok, andika Chris Mabiala Serge, utanipata moja kwa moja na tunapanga michongo mbalimbali. Nilikuwa nawe hapa ndani ya studio na timu inanizunguka hapa, Kaponda Medar Teofil KMT ambaye ni mkurugenzi wa kituo hicho bora kabisa cha matangazo, Amzado na fundi wa mitambo ambaye kule ng'ambo ya pili ya studio alininyanyua na kunipeleka popote pale ulipo. Kwa mara nyingine tena tutakutana hapa hapa 104.0 FM Radio Umoja. Kwaherini.
Umoja FM, radio professionnelle émettant de Kindu, chef-lieu du Maniema, sur 104.0 MHz.
Hakuna nyingine.
Najua hiki ndo kipindi ukipendacho. Najua sasa hivi upo karibu na redio, labda peke yako au na rafiki zako. Naomba kidogo ongeza sauti ya redio.
Hakuna nyingine.
Your boy Extra.
Asa nimpende nani? Moyo unanidunda we, asije na visa kaniacha kabisa, oh yani awe gigimani eh. Satajani chuna we Mobeto Amisa Majizo Eliza bei ghali. Asa sultani najichanga